Ebana, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana, ni wakati mwingine tena. Ebana, leo nataka nikukutanishe na hawa washikaji kutoka nchini Nigeria. Wao ni waandaaji wa maudhui kwenye TikTok, Instagram pamoja na mitandao mingine, na wamekuwa wakifanya vizuri kwa upande wa nchini Nigeria, ambapo kwenye TikTok wana zaidi ya followers milioni 4. Sasa hapa juzi kati washikaji walitengeneza content ambayo ilikuwa ikionyesha ubora wa simu kati ya Samsung pamoja na iPhone. Video ambayo ilienda viral sana kwa upande wa Instagram ina zaidi ya views milioni 50, lakini kwa upande wa TikTok ina zaidi ya views milioni 49. Ni video ambayo imewapa umaarufu mkubwa duniani kutokana na vile ambavyo waliifanya. Sasa unataka kujua ilikuwaje? Acha nikuelezee namna ambacho walikifanya. Kwenye video hiyo wanaonekana hawa washikaji wawili wakiwa kila mtu ana timu yake, mmoja akiwa na timu yake ya Samsung na mwingine kwenye iPhone. Sasa walitaka kuonyesha ni simu gani ambayo ina ubora zaidi kwenye matumizi. Alianza mwenye iPhone ambapo yeye alitumia application ya Siri ambapo aliiambia isolve swali la math na ikasolve speed sana. Kaja zamu ya mwenye Samsung, yeye akaiambia application ya Bixby imletee msosi, ikaletwa biriani pale na upande wa kuku ukiwa kwenye kikontena. Simu yake pia ikashangilia. Mwenye iPhone akasema aha, kumbe hivyo tu. Akanyanyua simu yake akaielekeza juu na akaanza kuzoom, ambapo inaonyesha akazoom akaisogeza mbaramwezi karibu zaidi. Sasa ikaja zamu ya mwenye Samsung akasema ni hivyo tu, hebu acha nikuonyeshe kazi inavyofanywa na simu hizi. Akanyanyua simu yake juu na akaanza kuzoom, ambapo yeye alizoom mbaramwezi hadi akaipitiliza, akaondoka mbali zaidi, akakutana na nyota na bado akaendelea kuondoka hadi akakutana na jua. Lakini pia jua hilo alilivuka na akatokeza nje kabisa, ambapo anaonekana mtu design kama malaika. Yani it means mshikaji kutumia Samsung alizoom akaenda hadi mbinguni. Baada ya hapo washikaji wakashangilia sana hadi ikapelekea waliokuwa kwenye upande wa iPhone wakamuacha yule mshikaji na wakahamia huku kwenye Samsung. It means ikaonyesha kwamba mwenye Samsung ameshinda. Mwenye iPhone alibakia anashangaa sana kila ambacho alikiona. Hebu acha nikuonyeshe video hii kidogo uitazame, alafu baadaye tuendelee ni kipi ambacho kimekuja kuwatokea hawa jamaa baada ya hii video kwenda mbali. Sasa nadhani umeona video hiyo ambavyo inafurahisha kweli kweli. Sasa Samsung baada ya kuwaona vijana hawa kwenye video hiyo ambayo inaonyesha wao walishinda dhidi ya iPhone, wakaamua kuwatazama katika jicho la kitofauti, ambapo waliwakaribisha ofisini kwao nchini Nigeria na wamewapa simu aina ya Samsung. Kila mtu alichagua simu ambayo alikuwa akihitaji. Ni noma sana. Lakini vijana hawa hawakuwa wawili tu, bali walikuja na marafiki zao zaidi ya 8 ambao pia walipewa simu za Samsung. Lakini ukiachana na zawadi hizo, Samsung wamewapa dili la ubalozi kwa muda wa takribani mwaka mmoja. Kwa hiyo watakuwa wakitangaza simu hizo. Unaweza ukaona vijana hawa ukawachukulia poa sana, lakini acha tu nikupe taarifa kwamba ni wasomi sana na wamehitimu chuo, lakini hawakubahatika kupata kazi serikalini, na ndipo walipokuja na wazo hili la kuanza kutengeneza maudhui kwenye mitandao, na mpaka sasa tayari wanamiliki makazi yao wenyewe na wamekwisha jinunulia gari kila mmoja wao. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Tuwekee kwenye comment. Mimi ni Brands TZ, hizi hapa ni Stories za 7.